Na mtazamaji, kongole kwa magavana hao, kazi iendelee. Kesi 123 za kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu zimewasilishwa katika mahakama tofauti kote nchini, na kati ya kesi hizo kesi 12 ni dhidi ya magavana. Hata hivyo, kesi hizo zimepungua sana ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo kesi 388 ziliwasilishwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na taarifa ya idara ya mahakama, kufikia tarehe 14 Septemba, kesi dhidi ya magavana 12 zilikuwa zimewasilishwa kwenye mahakama kuu. Kesi zinazowahusu maseneta kufikia sasa ni 2, huku kesi zinazopinga kuchaguliwa kwa wawakilishi wa kike zikiwa 4. Kesi zinazopinga kuchaguliwa kwa wabunge wa kitaifa ni 28. Kadhalika, kesi zinazopinga kuchaguliwa kwa wawakilishi wa wadi zimefikia 77.
Of the Assumption of Office of Governor Act.
Katika kesi za kupinga uchaguzi wa magavana kwenye kaunti ya Busia, Sakwa Bunyasi anapinga ushindi wa gavana wa Busia Paul Otuoma. Siad Abdullahi na Hassan Adam wanataka ushindi wa gavana wa Garissa Nathif Jama kubatilishwa. Ushindi wa gavana wa Tana River Dhadho Godhana umepingwa na aliyekuwa gavana huko Hussein Dado.
I, Honorable Gladys Atieno Nyasuna Wanga.
Katika kaunti ya Homa Bay, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero anapinga ushindi wa Gladys Wanga.
Accompanied by
Kwenye eneo la Mlimani, aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Kirinyaga Purity Wangui Ngirici na Eliud Wanjau Ngigi wamepinga ushindi wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Ushindi wa Joseph Ole Lenku katika kaunti ya Kajiado kwa muhula wa pili pia umepata pingamizi. Ushindi wa Mutula Kilonzo Jr katika kaunti ya Makueni pia umepingwa na Patrick Musimba. Katika kaunti ya Kilifi, ushindi wa Gideon Mung'aro unapingwa na Justin Ringa Chirume, huku wa Abdul Swamad Sheriff Nassir wa Mombasa ukikataliwa na Ziwa Zuma na Suleiman Mwanguku. Patrick Ole Ntutu aliyeshinda katika kaunti ya Narok anapingwa na Moitalel Ole Kenta, huku Dennis Omwenga Ayera akipinga ushindi wa gavana wa Nyamira Amos Nyaribo. Katika nyadhifa za seneti, kesi zimewasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu kaunti ya Vihiga na Narok. Kwa nafasi ya mwakilishi mwanamke, maombi ya kubatilisha matokeo yamewasilishwa dhidi ya kaunti ya Garissa, Kisii, Kilifi na Nyamira. Waliokuwa wabunge Maoka Maore, Kanini Kega na Kimani Ngunjiri ni baadhi ya wale wanataka ushindi wa baadhi ya wabunge kubatilishwa. Kesi hizo 123 ni tofauti na uchaguzi mkuu wa 2017 ambako kesi 388 ziliwasilishwa. Hii ilikuwa ongezeko ya zaidi asilimia 100 kulingana na yale yaliwasilishwa 2013 188. Baadhi ya waliowasilisha kesi mwaka 2017 ni Martha Karua ambaye alipinga ushindi wa gavana Anne Waiguru na kuelekea hadi mahakama ya haki ya Afrika Mashariki ambako alishinda kesi hiyo na kuamuru Karua kulipwa milioni 2.7 kwa ukiukaji wa haki zake. Martin Mwangi, NTV.